Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hukumu yasubiriwa aliyekiri kuua watu 51 katika misikiti miwili huko New Zealand uso kwa uso na ndugu na walionusurika katika tukio hilo. Uchunguzi wa BBC wa aina yake kufuatia mfichua siri mmoja kuhoji vifo vya wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na COVID-19 kwenye hema lenye baridi kali nje ya hospitali moja Afrika Kusini. Kwa mara nyingine tena, Qatar imejikuta katika mazingira tata kwa namna inavyoshughulikia suala la wafanyakazi wa kigeni, hasa wakati wakijiandaa kwa kombe la dunia mwaka 2022. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mahakama moja nchini New Zealand imesikia jinsi mbaguzi mmoja mkubwa wa kizungu ambaye alikiri kuwaua waumini 51 katika misikiti miwili mwaka jana alivyokuwa amepanga kuua watu wengi. Manusura mashambulio hayo na ndugu za waathiriwa wamekuwa wakitoa maelezo yao siku ya kwanza kusikilizwa kuhukumiwa kwa Brenton Tarrant. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aya ya Quran kwa maiti iliyosomwa na mtu aliyenusurika na mashambulio, lakini alimpoteza mwanaye. Ata Elian alikuwa mmojawapo wa wale waliouawa katika mashambulio ya Christchurch. Wazazi wake bado wanajikusuru kufahamu kitu gani kilitokea.
I constantly try to imagine
Najaribu kuwaza wakati wote namna gani Ata wangu mpendwa alihisi wakati wa shambulio.
how my beloved Atta felt at the moment of the attack.
Kitu gani kilikuwemo ndani ya akili yake alipogundua kuwa anaiacha dunia.
What was in his mind when he realized he's departing this life?
Kizimbani katika pingu ni mtu anayehusika na mauaji makubwa. Brenton Tarrant alikaa kimya huku mahakama ikisikia jinsi alivyopanga mashambulio yake kwa zaidi ya mwaka mmoja, akikusanya silaha za aina ya kijeshi na kuchunguza maeneo ya kuyashambulia.
The planned time for entry was to ensure the maximum number of worshippers would be present.
Wakati uliopangwa kuingia ni wakati kuna idadi kubwa ya waumini. Mshtakiwa alichunguza jinsi msikiti ulivyojengwa ili kujua milango watakaopitia waumini.
Defendant analysed the mosque layouts to determine likely exit routes fleeing worshippers might utilise.
Yalikuwepo maelezo ya kuhuzunisha jinsi Tarrant alivyowafyatulia risasi waathiriwa wake, baadhi yao walipokuwa wakikimbia, wengi wakiwa chini wakishindwa kukimbia. Muqad Ibrahim mwenye umri wa miaka 3 aliuawa katika chumba kikuu cha kusalia cha msikiti wa Al-Nur. Alipigwa risasi mara 3 huku aking'ang'ania mguu wa baba yake. Baadhi ya wale walionusurika walihadithia.
The gunman and I looked into each other's eyes.
Mwenye bunduki na mimi tulitazamana macho.
I saw the moment when I was the target of his gun.
Nilijiona kuwa shabaha ya bunduki yake. Nilipigwa risasi mara 9.
I was shot 9 times.
Wakati wote wa kusikiliza kesi, wazazi walizungumzia huzuni yao, wakimweleza moja kwa moja mtu aliyemuua mtoto wao.
He used to give me flower for my birthday, but instead I got his body.
Alikuwa akinipa maua kusherehekea siku ya kuzaliwa kwangu, lakini badala yake nilipata mwili wake.
I decided to forgive you, Mr.
Niliamua kukusamehe wewe Bwana Tarrant kwa sababu sina chuki, sina kisasi.
Tarrant, because I don't have hate. I don't have revenge.
You transgressed beyond comprehension.
Ulivuka mpaka. Siwezi kukusamehe.
I can't forgive you.
Ulijipa mamlaka ya kutoa roho za watu 51 wasio na kosa.
You gave yourself the authority to take the souls of 51 innocent people.
Kosa lao tu katika macho yako ni kuwa Waislamu.
Their only crime in your eyes is being Muslims.
Kutakuwepo na taarifa zaidi za waathiriwa katika muda wa siku chache zijazo kabla ya jaji kutoa hukumu yake. Brenton Tarrant anaweza kuwa ni mtu wa kwanza nchini New Zealand kupewa kifungo kamili cha maisha bila kufunguliwa tena jela. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Hospitali ya Ujerumani inayomtibu kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny imesema vipimo vinaashiria kuwa amepewa sumu. Katika taarifa yao, hospitali ya Charité huko Berlin imesema haijaweza kutambua hasa ni kitu gani, lakini inaonekana kama ilitumika kupunguza kasi ya ubongo wake. Ujerumani imesema Bwana Navalny, ambaye ni miongoni mwa wakosoaji wakubwa wa Bwana Putin, anahitaji ulinzi maalum katika hospitali hiyo anaopatiwa matibabu. Serikali ya Belarus imewatia kizuizini watu wawili maarufu kutoka upinzani na kiongozi wa mgomo siku moja baada ya maandamano makubwa kupinga matokeo ya uchaguzi mpya wa Rais Lukashenko. Siku ya Jumapili, maelfu ya watu waliijaza medani kuu katika mji mkuu Minsk wakitaka jiuzulu. Rais huyo amelaumu ghasia hizo kwa wanamapinduzi wanaoungwa mkono na nchi za nje ambao hakutaja majina. Baadhi ya waandamanaji wamesema waliteswa ndani ya magereza. Timu za uokoaji za dharura zinajaribu kuwafikia watu waliokwama chini ya jengo lililoporomoka katika jimbo la Maharashtra nchini India. Jengo hilo la ghorofa 5 lenye nyumba zaidi ya 40 liko Mahad, saa kadhaa kwa njia ya barabara kutoka Mumbai. Vifaa vizito vya kuchimba na mbwa wa kuweza kuokoa wamefikishwa eneo hilo. Mpaka sasa haijajulikana chanzo cha janga hilo. Takwimu za hivi karibuni za virusi vya korona kutoka Ufaransa na Italia zimezua wasiwasi miongoni mwa wataalamu wa matibabu wa kuwepo kwa wimbi lingine la maambukizi mapya barani Ulaya. Ufaransa sasa ina maambukizi mapya ya watu 4800 kwa jana pekee, idadi ya juu zaidi kuwahi kuandikishwa tangu mwezi Mei. Maafisa wanasema virusi hivi vinaonekana kuenea kwa kasi ya mara 4 miongoni mwa watu wenye umri wa chini ya miaka 40 kutokana na vijana wengi kuhudhuria sherehe. Italia pia, ambayo mara moja ilikuwa kitovu cha janga hili, imeshuhudia ongezeko la maambukizi tangu Mei zinazohusishwa na watalii. Na nchini Korea Kusini, maafisa wanasema idadi ya maambukizi mapya yanaongezeka katika maeneo yote 17. Barakoa lazima zivaliwe wakiwa ndani ya majumba au hata nje katika mji mkuu kwa mujibu wa sheria mpya. Na tukiangalia duniani, watu zaidi ya 800,000 wamepoteza maisha na maambukizi duniani kote sasa zinakaribia kufika watu milioni 23. Marekani wana maambukizi zaidi ya milioni 5 huku watu 176,000 wakiwa wamefariki dunia. Hii ni idadi kubwa zaidi duniani. Idara ya kuangalia ubora wa chakula na dawa imetoa idhini ya dharura ya matumizi ya plasma katika kuwatibu wagonjwa wa COVID-19. Afrika Kusini bado ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi barani Afrika na sasa ni nchi ya 5 duniani yenye idadi kubwa ya maambukizi zaidi ya watu 600,000. Daktari mmoja nchini Afrika Kusini ameiambia BBC kuwa wagonjwa wenye virusi vya korona wamekuwa wakifariki dunia kutokana na baridi kali baada ya kulazimishwa kukaa nje kwenye hema la hospitali kwa muda mrefu. Idadi ya maambukizi imeanza kupungua Afrika Kusini, lakini wasiwasi unaongezeka wa jinsi nchi hiyo inavyokabiliana na janga hilo. Wazir Khamsin anatuarifu zaidi.
Majira ya kipupwe kwenye kitongoji cha Johannesburg usiku unapoingia, baridi huwa kali mno. Tumekuja katika hospitali ya Sebokeng baada ya kudokezwa kuwa wagonjwa wa korona wanalazimishwa kusubiri hadi siku kadhaa ndani ya hema kwenye baridi kali. Wanadai kuwa watu wanakufa sio kwa virusi bali kwa baridi kali. Daktari anayefanya kazi kwenye hospitali hii ameamua kuzungumza baada ya kukasirishwa na anachokiona.
As soon as night falls, it's horrible.
Giza likiingia tu, hali inakuwa mbaya.
You can see the patients declining. It's freezing cold in the tent, down to -4.
Unaona wagonjwa wakidhoofika. Ni baridi kali mno ndani ya hema.
I felt stressed, hopeless.
Nyuzi 4 chini ya sifuri.
Hypothermia is one of the major causes of death here, especially in that tent.
Inakera sana. Sina la kufanya.
And this wasn't just on one occasion.
Baridi kali ndiyo chanzo kikubwa cha vifo hapa, hasa ndani ya hema.
No, there have been multiple cold fronts. It's terrible.
Na hii haijajitokeza mara moja.
How many patients need to die unnecessarily?
Hali ni mbaya.
We've tried to ask management where the money is being allocated to improve the tent, to get more staff.
Wagonjwa wangapi wanakufa bila sababu? Tumejaribu kuuliza utawala, fedha zimekwenda wapi za kusaidia katika hema?
We don't get answers.
Hatupati majibu.
Mgonjwa mmoja ambaye alikaa saa nyingi nje ya hema ni Martin Mlombo. Mama yake anashikilia picha ya mwanaye aliyefariki dunia mwezi uliopita. Hatujui kwa nini,
It was freezing. It was freezing.
Ilikuwa baridi sana mno, ni msimu wa baridi, na upande mmoja wa hema ulikuwa wazi, wazi kwa muda mrefu, muda mrefu sana.
It was freezing. And you know it's winter and you know how the tent. And then one side it was being open. It was too long, too long.
na sio tukio la mara moja.
Ingawa Afrika Kusini imefanikiwa kuvuka kilele cha janga hili, kuna ghadhabu kutokana na ufisadi na jinsi janga lilivyoshughulikiwa. Kwenye mto mmoja, mamia ya maboksi ya vifaa vya kinga yametupwa na wahalifu wakijaribu kupoteza ushahidi baada ya serikali kuahidi kuwasaka.
What concerns all South Africans are those instances where funds are stolen, where they are misused, where goods that we have to procure are overpriced.
Kinachowapa mashaka raia wa Afrika Kusini ni pale fedha zinapoibiwa, zinapotumiwa vibaya au kununuliwa kwa bei ya juu.
Katika hospitali ya Sebokeng huoni tofauti kati ya utawala mbaya na ufisadi. Ujumbe mfupi wa simu ambao BBC imepenyezewa unaonyesha jinsi wataalam wanavyoonya dhidi ya kutumia mahema wakati wa msimu wa kipupwe, wakisema ni hatua isiyo ya kibinadamu. Serikali imetupilia mbali tuhuma zinazotolewa na kusema hakuna ushahidi wa watu kufa kutokana na baridi. BBC imeambiwa kuwa hali imeimarika hivi karibuni kutokana na hatua zinazochukuliwa na pia kwa kupungua kwa idadi ya maambukizi. Lakini mabadiliko hayo yamechelewa kwa wengine. Usiku mwingine unaingia katika taifa ambalo virusi vimeonyesha ujasiri na uozo. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Lebanon ni nyumbani kwa raia milioni 1.5 wa Syria waliotoroka vita vilivyoanza mwaka 2011. Wakiwa mbali na nyumbani ambapo wanafanya kazi duni na kubaguliwa, maisha yao tayari ni magumu. Baada ya mlipuko mapema mwezi Agosti, ilibainika kuwa idadi kubwa ya wakimbizi wa Syria walikuwa ni baadhi ya waliofariki dunia. BBC ilikutana na familia moja kutoka Syria karibu na bandari ambayo maisha yake yamedhurika na mlipuko huo. Esther Kahumbi anasimulia.
Mahmud na ndugu yake wanapekua mabaki walipokuwa wakiishi kama familia. Kama wakimbizi wengine, hawakuwa na vitu vingi, lakini wanajaribu kuokoa chochote wanachoweza. Hakuna wengine waliokuwa wanaishi karibu hivi na mlipuko. Ghala la nafaka la Beirut lililoharibiwa lipo tu mita chache kutoka hapa. Baba yake Mahmud alikuwa anafanya kazi hapa kama mhudumu. Hivi vilikuwa vyumba vya kifahari. Huku Mahmud akikimbia kurudi hapa Agosti 4, Fawaz alikuwa tayari ameuvuta mwili wa dada yake Sadra aliyekuwa na umri wa miaka 16 kutoka kwenye vifusi. Kumbukumbu ambayo bado inamsumbua mawazo.
كان فبي وكان واقف لما طلعت الدخان، كان في دخان، فبي كان واقف هون وأمي واخواتي كانوا واقفين على حافة الردم هنيك عند الردم.
Baba yangu alikuwa hapa kwenye ukuta huu. Dada zangu na mama yangu walikuwa wamesimama nyuma yake. Mama yangu akamwambia aingie ndani, kuna moshi, hebu tuingie ndani.
فكانت أمي عم تنادي له، عم تقول له تعال في لسه في عنا حريق وهيك، تعال فوت لجوا.
Yeye akajibu hakuna wasiwasi, ni moshi tu.
فبي كان واقف هون عم بيقول لها انه ما في شيء ما في شيء ما في شيء.
Kisha mlipuko ukatokea.
بقى لحظة هي وقع الانفجار، طلع الانفجار.
Katika barabara karibu hapa, wakimbizi wa kutoka Syria wanatafuta msaada. Wengi wanaishi au kufanya kazi karibu na bandari. Makumi walikufa katika mlipuko huo, nyumba zao zikiwa zimeharibika na ndugu waliokuwa na kipato kufariki dunia. Maisha yao Lebanon sasa ni magumu hata zaidi. Familia ya Mahmud wanauguza majeraha kando na kumwomboleza Sadra. Huda mwenye umri wa miaka 11 amevunjika shingo. Mama yake Fatima naye amevunja mguu na mgongo. Ali ambaye alikuwa mhudumu naye ana fuvu lililovunjika. Na hospitali za Beirut zikiwa zimelemewa, familia hii inalazimika kuuguza majeraha wenyewe. Kidogo walichonacho wanatumia kununua dawa na kugharamia nyumba hii mbali na jiji. Ali hana uhakika wa kurudi kazini.
فما أعرف الحد بدي أشوف
Sijui nitaona vipi. Je, nitapata nafuu?
ما بعرف الحد.
Kichwa kinauma.
مرضان يعني راسي وجعني، بنتي فقدت بنتي،
Nimempoteza binti yangu na mke wangu anaugua. Binti yangu mwingine pia mgonjwa.
ثانية مرضانة،
Siwezi nikarudi.
ما عاد أقدر.
Sasa jukumu ni la Mahmud na Fawaz kuokoa jahazi, na kwa sasa hawajui wataanza wapi.
يعني ما بحب كلمة لاجئ بتنطبق علي أنا، وأنا
Nachukizwa wakati mtu ananiita mkimbizi wakati ninaweza kufanya kazi.
ماني بحاجة أكون لاجئ، لأنه أنا زلمة عندي كرامة، ما بدي حدا مد ايدي لحدا ويقول لي ساعدني أو اعطيني أو كذا.
Nina hadhi yangu, sijawahi kunyoosha mkono kuomba msaada. Lakini sasa na uhitaji, hali ni mbaya sana.
هلا عن جد أنا بحاجة لمساعده،
Kilicho akilini sasa ni namna ya kutoka mahali hapa.
والوضع لأنه كثير سيء، كثير كثير سيء. ونحن كل هلا كل تركيزي هلا أنا إنه بفكر تسافر لبرا.
Naichukia nchi hii. Dada yangu amefariki dunia hapa.
Wakati raia wa Syria walikuja Lebanon, walifikiri walikuwa salama. Fikra hiyo sasa imeangamizwa na baadhi sasa wanataka tu kuondoka. Esther Kahumbi, BBC.
Alama za kihistoria za Beirut zilishanusurika miaka 15 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, na mengi kati ya majengo hayo yaliwekewa glasi mpya na msanii Maya Hussein. Na sasa Maya alishuhudia kazi aliyofanya kwa kipindi cha miongo miwili ikitoweka baada ya mlipuko mkubwa uliotokea kwenye bandari ya Beirut na kuteketeza mitaa yote katika jiji hilo. Sasa ameazimia kuyarekebisha tena. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
بيروت كتير من تاريخها راح، 20 سنة من شغلي غبرة، صار غبرة.
Sehemu kubwa ya historia ya Beirut imefifia.
بس لا، رح يضل في بيروت.
Kazi niliyoifanya kwa miaka 20 imeharibiwa, lakini Beirut itakuwepo.
Huyu ndiye msanii anayetumia vigae vilivyoharibika kurekebisha majengo mjini Beirut.
مايا حسيني، اختصاصي زجاجيات من 1990 أسست المشغل تبعولي.
Mimi ni Maya Hussein. Mimi hutumia vigae katika kazi zangu za usanii. Nilianzisha karakana yangu mwaka 1990.
Kwa miongo kadhaa, Hussein amekuwa akikarabati madirisha katika majengo ya kihistoria huko Beirut yaliyoharibiwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka ya 1975 hadi 90.
شغل الزجاجيات شغل فيه كتير تعب، يعني بحس عم بعطي كتير من حالي.
Hii ni sanaa ngumu sana. Mimi hujitolea sana kwa kazi hii. Sasa hivi miradi yangu zaidi ya 20 niliyokuwa nimeifanyia kazi yote imeharibiwa.
هلا فوق 20 مشروع راح كله صار بالأرض.
Mlipuko katika mji mkuu wa Lebanon ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 200 na kuharibu majengo katika jiji lote.
متحف سرسق أخذ معي سنة شغل. أنا ساهمت برجع الزجاجيات مثل ما كانوا قبل الحرب.
Ilinichukua mwaka mzima kukarabati jumba la kumbukumbu la Sursock ili kulirejesha jinsi lilivyokuwa kabla ya vita.
شو عم حس؟ بدي أضحك وأبكي لأنه عم شوف حالي وقت جينا ركبناهم كنا مبسوطين، وهلا شو باقي منهم؟
Nahisi kulia na pia furaha. Nakumbuka jinsi tulivyokuwa na furaha tulipokuwa tukikarabati madirisha. Na sasa kilichosalia ni kifusi tu.
ماشي، ما باقي منهم شيء.
Kwa umri wangu nilipanga kustaafu katika muda wa miaka 2, lakini sasa nadhani itakuwa zaidi ya miaka 10 tena.
يعني بعمري كنت قايلة إنه بعد سنتين بوقف شغل، بفتكر عنا فوق 10 سنين.
Ni vijana ambao wamekatishwa tamaa.
حرام شبابنا يمكن ما بقى عندهم أمل.
Binti yangu ameazimia kuondoka Lebanon.
إنه عندي بنتي خلص بدها تترك لبنان.
Hata kabla ya mlipuko huo, watu walikuwa wakiandamana kwa miezi kadhaa dhidi ya ufisadi, mdororo wa uchumi na hali tete ya kisiasa. Mojawapo ya kazi ambazo Maya anajivunia ni ukarabati wa kanisa kuu lililojengwa karne ya 19 la Mtakatifu Louis Capuchin.
لا شيء بوجع القلب. هاي الكاتدرائية أخذت معي سنتين شغل.
Ilinichukua miaka 2 kukarabati.
يلا رح نرجع نعملها، رح نرجع نعملها مثل ما كانت، ذات الشيء، ذات الرسمات، كأنه ما صار شيء.
Tunataka kuirejesha katika hali yake ya awali, ni kama vile hakuna chochote kilichowahi kutokea. Itachukua muda, lakini tutaijenga tena Beirut. Nina imani, nguvu na ari.
لأنه رح ياخذ وقت بس رح نعمرها لبيروت. أنا عندي أمل، عندي قوة، وعندي إرادة.
Siku moja nitakufa, lakini nilichokitengeza kitaendelea kuwepo.
يعني أنا رح موت بس شغلي رح يضل هون.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Kwa mara nyingine tena taifa la Qatar limejikuta katika mazingira tata kuhusu namna linavyoshughulikia suala la wafanyakazi wa kigeni, hasa wakati wakijiandaa kwa kombe la dunia mwaka 2022. Ripoti iliyotolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch inasema Qatar imeshindwa kuimarisha mazingira ya wafanyakazi licha ya kuahidi kufanya hivyo mwaka 2017. Wafanyakazi wa kigeni ni kama asilimia 95 ya wafanyakazi wote nchini Qatar. Kuna wageni milioni 2 wanaofanya kazi katika taifa hilo la Ghuba, wengi wao wakiwa chini ya mikataba ya wahisani waliowaleta. Kulingana na ripoti ya shirika la Human Rights Watch inadai kuwa wanaofanya kazi za ujenzi, ulinzi, usafi na kwenye mikahawa wamekuwa wakipunjwa mishahara yao tofauti na walivyokubaliana. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika hilo, wafanyakazi kutoka Kenya wanaaminika kuwa takriban 30,000 miongoni mwa wageni Wengine, na waajiri wamekuwa wakitumia kigezo cha janga la korona kupunguza mishahara ya wafanyakazi. Wengi wao wamekwenda Qatar kutokana na ukosefu wa ajira katika nchi zao. Na sasa basi tunaungana na afisa mwandamizi wa habari wa shirika la Human Rights Watch ambaye yuko jijini Nairobi, Audrey Wabwire, ili kuzungumzia zaidi kuhusu ripoti hiyo walivyoiandaa. Karibu sana Audrey. Mbali na Kenya, kuna wafanyakazi wengi kutoka Uganda na mataifa mengine. Mmezungumza na watu wangapi kufahamu hali halisi?
Naam, asante sana Zuhra. Nazungumza na wafanyikazi 93 na pia kuangalia kampuni zaidi, ambapo hata kwamba wafanyikazi wengi wanapata mishahara yao imepunguzwa au wakati mwingine mishahara yao inachelewa sana kinyume na mikataba ambayo na waajiri wao, na hivyo basi wanakuwa katika hali tata. Wengine wanashindwa kulipa nyumba, wanashindwa kununua chakula, wanachukua madeni na hivyo wanapata shida sana.
Kwa hiyo sasa wanafanyaje? Kwa sababu bila shaka kuna taasisi za kwenda kutoa malalamiko yao, au hawawezi?
Na kulingana na mfumo wa kafala, mwajiri nchini Qatar anakuwa na nguvu nyingi sana kupita kiasi. Hivyo basi mfanyikazi anakuwa hawezi kujitetea au kupigania haki yake, na hivyo mfumo huu unawadhibiti sana wafanyikazi.
Ina maana kwa jinsi nilivyokusikia mmezungumza na hawa ambao wanaelezea madhila yao, na huo ni upande mmoja tu. Mmejaribu kupata kauli ya serikali kwa sababu wao ndo walinzi wenyewe wa mikataba hiyo, sio?
Ndiyo, kuna mawakala na serikali pia inapaswa kubadilisha sheria zake ili kuhakikisha kwamba wafanyikazi wanaweza kupigania haki zao, na pia tunaweza kujua kwamba mishahara, bei ya chini kabisa ya mishahara inajulikana. Hivyo basi waajiri wanajua kwamba lazima walipe bei gani ya sana au mshahara gani ya juu sana.
Kwa kifupi tu, kama mtu hajaridhishwa na mikataba anaweza akarudi nyumbani, sio?
Sio rahisi, maana kwa mawakala, mtu ambaye anatafuta kazi kwenda huko analipa mawakala nyingi sana na analipa hizi kabla arudi nyumbani. Kwa hiyo hii ni katika mfuala. Kwa hiyo hata kama anapata shida au hajaridhika, hawezi nyumbani hadi awe amelipa hela hizi zote, maana mahali ambapo ameajiriwa wanamwambia la, kabla hujalipa hizi hela wewe hauwezi kutoka hapa, lazima uendelee na kazi.
Shukran sana. Ni Audrey Wabwire huyo ambaye ni afisa mwandamizi wa habari wa shirika la Human Rights Watch. Na sasa kabla hatujamaliza matangazo yetu, tuangalie mtandao wetu. Hapa kuna taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taarifa kuhusu maandamano yanayoendelea Marekani baada ya mtu mweusi kupigwa risasi na taarifa nyingine nyingi, na hata matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.